ربنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Swala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakukaribisha kwa bashasha katika kipindi chetu hiki, kama kawaida, kipindi kikiwa ni Familia kwa Mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwezi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwisho mwisho kabisa tunaelekea katika ile kamba, katika mashindano ya mbio au riadha kunakuwa na ile kamba pale mwisho, ule mstari wa mwisho. Sasa hivi sisi tunaelekea pale, lakini swali ambalo tunatakana sote kujiuliza ni tumevuna nini katika mwezi huu wa Ramadhani? Tumefaidika nini katika mwezi huu wa Ramadhani? Tuangalie, turudi nyuma tangu siku ya kwanza mpaka leo, tunaona mabadiliko yote katika nafsi zetu, tunaona kuna mabadiliko katika maisha yetu. Ikiwa yapo, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumwombe atuzidishie taufik ya kuendelea kuwa wazuri zaidi, kwa sababu kipindi ambacho tunaingia sasa, tumetoka katika college, tumetoka katika training, ni warsha tumetoka, sasa tunaingia katika maisha yale ya kawaida, ambapo sasa yule adui wetu mkubwa kwa jina la shetani anakuwa anainadi sana na sisi na ana hasira sana na sisi, kwa sababu kuna mambo mengi sana yake yameharibika, yani amepoteza muda mwingi sana, mwezi mzima si kidogo kwa shetani. Kwa hiyo sisi ni tujiangalie, kuna mambo ambayo tumefaidika nayo, kuna improvement katika maisha yetu, unaona mabadiliko katika nafsi yako. Ikiwa mabadiliko haya ni mazuri unayapenda, tumuombe Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe azidishie. Lakini ikiwa kuna mapungufu, unaona kwamba hukuwa yule mgeni ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatarajia uwe, hukuwa na zile adabu, hukuwa na expectations na yale matarajio ambayo mwenyeji anatarajia kutoka kwa mgeni wake, basi ni kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu na kumuomba kwamba katika fursa inayokuja atufanye sisi ni bora zaidi, ili tuweze kuwa wageni wale ambao yeye mwenyewe anawaridhia. Lakini ili tusipoteze wakati, baada ya mapumziko kidogo, tutakuwa naye Sheikh Reihan Yasin kama ilivyo ada na kawaida, ili tuweze kujua masala yanayohusiana na familia. Usiende mbali. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu hiki Familia kwa Mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nilikuwa nimekuahidi kwamba tutakuwa na shekhe, na kwa kuwa ahadi ni deni, Shekhe wetu kama tunavyomuona tayari ameshafika katika studio zetu hizi tayari kabisa kutuelezea katika ni kipi alichotuandalia. Sheikh, salamu alaikum na karibu sana.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam.
Ahsantum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu taslimi ala khairil anami Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala
Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ilahi antiqni alhuda wa alhimni taqwa. Allahumma ij'alna min almarhumin wala taj'alna min almahrumin.
Muhammad.
Siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kiukweli hatuna budi kujiuliza nini tumefanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Ndio.
Je, ile ambayo Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun tumeifikia? Kwamba ili mpate kuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu katuita katika dhifa hii, lakini malengo ilikuwa ni kwamba tufikie hii at-taqwa ambao tumesema kwamba al-itiyani bilwajibat wa tarki al-muharramat, kwamba tumefikia hatua kwamba tunaweza kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha na kuyaacha yale ambayo aliyokataza, au hatua hii hatujaifikia.
Ndio. Wa tarki al-maasi muharramat.
Nadhani haya ni maswali ambayo tunatakiwa tujiulize tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ikiwa tumefanikiwa hilo tuseme alhamdulillahi rabbil alamin, na kama hatujafikiwa hilo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, na juhudi ziendelee na zisiishie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bidii na juhudi ziendelee na tuweze kubadilika kiroho, kimaadili, kitabia, kijamii, watu waone kwamba tumebadilika. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanaotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakiwa wameshamiliwa na msamaha, baraka na rehma, lakini pia tukiwa ni miongoni mwa wale ambao tuliobadilika kimaadili, tuliobadilika kiroho, tuliobadilika kimatendo, na jamii sasa ione mtu mwingine na hiyo sio yule ambaye iliyokuwa imemzoea hapo kabla.
Ndio. Ndio. Awali ndio.
Katika mada yetu ambayo tunajadili swala la siri, tulisema kwamba moja katika mambo ambayo ni muhimu ni wanandoa kuhakikisha kwamba siri zao wanazihifadhi na wanazibakisha ndani ya nyumba na zinabaki baina yao, na siri zile zisitoki nje na wala zisipelekwe nje ya wao, kwa sababu ile ni kujidhalilisha, ni kujishusha heshima, lakini pia ni kumdhalilisha mwenzie, kwamba mwenzako unakwenda kutoa siri zake unamdhalilisha, watu watamuona kwamba ni mtu wa aina gani.
Wanazibakisha ndani ya nyumba. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo zile siri zibaki baina yetu, zisitoki nje. Na tumeona katika nyumba ya Mtume hali ilivyotokea na siri ilipotoka kutoka kwa mke kwenda kwa mke, tumeona ni kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoongea, wa idh asarra an-nabii, mpaka akasema intatuba ila Allah, ambapo aliomba wafanye tauba. Kwa hivyo ni swala ambalo si zuri katika mtazamo wa Uislamu kutoa siri za wanandoa na kuzipeleka nje, isipokuwa kwa dharura, yani dharuratul islah. Kuna mgogoro, kuna jambo ambalo linatakiwa kusuluhishwa, hapo ndio unaweza kwenda kulifikisha, lakini kwa sehemu maalum na wala si kwa kila mtu. Yaani utakuta kwa bahati mbaya kuna wakati mtu anapelekewa siri, si msuluhishi na wala si mtu ambaye anaweza kusaidia lolote, na anaambiwa mambo ya familia, kitu ambacho si sahihi, kwamba hata kama itakuwa kuna mgogoro unahitaji kusuluhishwa, basi kwa sababu mgogoro unaanza ndani ya suluhu inaanza ndani ya nyumba, kusuluhisha kunaanza ndani ya nyumba baina ya wanandoa wenyewe. Ikishindikana ndio hapo sasa wanakwenda kuwatafuta wale wazee wenye hekima na wale watu ambao ni wanafamilia ambao wanaweza kusuluhisha.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo yote ilikuwa ni katika kuweka mazingira ya wanandoa kwamba wasiendi nje ya nini, wasiendi nje ya nyumba yao na siri zao wasiweze kuzitoa nje ya nyumba.
Ya nyumba yao na kutoa zile siri, ndio.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni katika upande wa nukta hii, na hapa tulikuwa tumefika mwisho wa zile haki za wanandoa, ambapo tumeangalia haki za mke, tumeenda haki za mume. Kwa hivyo tuangalie sasa kwa kumalizia zile adabu ambazo mume anatakiwa. Tulitaja adabu za mume kwa mke. Sasa tuangalie adabu za mke kwa mume.
Kwa mume wake.
Kwa mume wake ni adabu gani ambazo anatakiwa kuziangalia. Adabu namba moja ni khidmatu zauji. Mume au mke ajitahidi kumhudumia mume wake. Mume anahitaji maji, kumsogezea maji, kumpokea mume, Yaani kujitahidi kwamba anafanya kila anachokiweza kwa ajili ya nani?
Ya mume.
Kwa ajili ya mume. Tulisema kwamba kupika si wadhifa wake, si wadhifa wa mke, lakini kufanya hivyo itazidisha upendo katika nyumba,
Si wadhifa wake. Yaani ni thawabu kubwa sana lau mke atakuwa kijakazi wa mumewe kwa kupenda kwake yeye mwenyewe, si wajibu wake.
anapata thawabu nyingi sana kwa kupenda, si kwa kulazimishwa, kwa kupenda kwake mwenyewe. Hii nadhani itazidisha upendo kwa mume, na upendo baina ya wanandoa utafanya nini? Utazidi.
Kwa ile ile kauli maarufu ya kwamba mwanadamu ni mtumwa wa ihsan.
Wa ihsan, ahsantum.
Kumtendea mtu wema lazima.
Kule kwa mume tulisema mume amsaidie mke wake kazi za ndani, kama tunavyoambiwa kutoka kwa Mtume, khidmatuka lizaujatika sadaqa, kumhudumia.
Sadaka.
Yani Mtume anasema akiwazungumzia wanamume kwamba kumhudumia mke wako ni nini? Ni sadaqa.
Sadaka.
Lakini pia mke pia kumhudumia mume wake naye pia ni nini?
Sadaka.
Ni sadaqa. Kwa hivyo hadithi za namna hizi nataka kuleta ile hali ya ushirikiano katika nini? Katika maisha ya ndoa. Mke wako anahitaji maji, uko karibu na maji, unachukua maji unamletea nani? Mke wako. Na mke pia, mume akihitaji maji anachukua maji anafanya nini? Anamletea. Hali ya namna hii, hali ya ushirika katika nyumba ndio ambayo itakayeweza kuyafanya maisha ya ndoa kuwa marefu na hatimaye kufikia hatua watu mpaka kuzikana. Kwa sababu ya nini? Ya ile hali ya kuvumiliana, hali ya kushirikiana, hali ya kuoneshana upendo kati ya wanandoa. Na wanandoa wasiishi kwa mfumo wa kupinzana. Yaani tunaita sisi kwetu tunaita ligi. Yaani watu wanaishi maisha ya ligi. Umenishinda leo na mimi kesho lazima nakushinda.
Kesho nakushinda.
Kwa hiyo mtu anakuja, uwezo kanipiku.
Uwezo ukanipiku hata
Mtu anajipanga, anaweka kila mbinu nini, alimuhimu kwamba na mimi ligi inayofuata lazima nifanye nini?
amemshinda mwenzie. Mimi nimeshinda.
Lazima niwe nimeshinda. Maisha namna hii katika ndoa hamwezi kufika.
Bali wakiifanya ushindani huu katika kuhudumiana, nafikiri hapa atakuwa na ndoa muafaka kabisa.
Ahsantu, hapo atakuwa pahala pake. Ahsantu, leo umeniletea glasi ya maji na mimi kesho nitakufulia nguo.
Mimi kesho nakufulia nguo.
Au la, wewe umeleta na vizie. Yani hadi akali inafikia hatua mtu anaenda hata unaleta maji, vipi hutaki maji? Yani ile hali kwamba kumuonesha mume kwamba umenihudumia na mimi inabidi nifanye nini?
Ndio.
Nikuhudumie.
Naam.
Kuthamini juhudi za mume, kama tulivyosema kwa mume kuthamini juhudi za mke.
Ndio. Thamini juhudi za mkewe.
Mke kapika, kafanya bidii, kafanya kila anachoweza, ni muhimu kwamba kuandalia chakula kizuri, unathamini zile juhudi zake, unamshukuru. Vile vile na mke pia aweke tabia ya kumshukuru mume wake, kuthamini juhudi, michoko anayoipata ya kupambana na maisha, kwenda kule kurudi, apate hata pesa ya mtoto, kula chakula, mke aweze kupendeza, aweze kuvaa vizuri, aweze kula chakula kizuri. Yote hii ni juhudi ambayo mke anatakiwa kuithamini kwa nani? Kwa mume wake, kumthamini mume wake na kuweka kwamba kuonesha kwamba hicho ninachokifanya kwangu ni kitu kikubwa sana, ni kitu adhimu sana kwangu na kina nafasi kubwa katika moyo wangu.
Kikubwa sana, adhimu
Hali ya namna hiyo itapelekea kwamba hata mume naye pia awe na nguvu ya kwenda kutafuta zaidi na kupambana zaidi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mke wake.
kwa ajili ya mkewe.
Sio ile kwamba mtu anarudi nyumbani unavunjika moyo kabisa. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni 200 tu ndugu yangu. Yaani umekwenda huko mwanaume mzima na suruali yako, ama unakuja narudi na 200 nyumbani. Kwa hivyo inakuwa tena mwanamke sio yule mtu wa kushukuru. Kwamba usiposhukuru kwa kidogo hata kingi huwezi kufanya nini? Huwezi kushukuru. Kwa hivyo hata kile kidogo ambacho mume ameleta unashukuru hicho hicho. Unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unazidi kumwombea mume wako kwamba Mwenyezi Mungu, na kwa mume wangu naomba Mwenyezi Mungu akuzidishie riziki, akufungulie milango ya riziki.
Katika mazingira haya haya ambayo katika tamaduni zetu wanapojaribu kuelezea heshima na kuheshimiana na ushirika katika masala ya ndoa, kuna kisa fulani kinazungumzwa kuelezea kwamba mtu hatakani kumdharau mwenzake vipi. Sasa wanasema kuna mtu na mkewe walikuwa shambani, alafu ghafla kukapita ndege angani.
Naam.
Ndege ikipita, yule mke akaangalia, sema da, waume kweli wale wanapita bwana. Waume kweli wale wanapita.
Yani mume wake yani
Kwa hiyo sasa huyu ni kama amemshusha huyu. Sasa mume naye katika ile sasa, wewe umenipikwa hapa, ngoja nami nitafute cha kuna nini.
za kumpika.
Akasema basi wale waume kweli wale wana huoa wake kweli, sio nyinyi wa kunuka mikojo. Kwa hiyo ikawa ni kama sasa tumesawazisha na naye kampiku.
Tayari naye kampika.
Lakini sasa maisha kama hii kwa wanandoa hayafai.
Kwa hiyo hayafai, hayafai. Naam.
Kwa sababu kila mmoja juhudi zake kwa mipaka yake.
Si moja katika makosa ambayo hawatakiwi kuyafanya wanandoa ni kumpima mume au mke na mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Haya ni makosa makubwa hususan kwa wanaume.
Mke wa fulani kwa nini na yuko hivi?
Yani mtu na mke wako kakosea, anamwambia angalia, angalia kwa wanawake, angalia mke wa fulani, mbona hayuko kama wewe? Hili ni kosa kubwa sana. Lakini pia hata mke anamwambia mume wake, mwanaume gani bwana, umuone mwanaume fulani, angalia.
Mke naye Angalia mkeo anampeleka na gari kila siku wapi?
Hii hali inapelekea hali ya nini ya kwanza kupungua uaminifu baina ya wanandoa.
Ndio. Ndio, ndio.
Wewe unaanza kumsifia mke wa mwingine au mwanamke au binti mwingine kinyume na mke wako. Hii peke yake inaacha maswali kwa nani? Kwa mke. Lakini pia hata mke anapomweleza hivyo mume, hii pia inaacha maswali kwa mume kwamba wewe huyo mwanamume wa fulani wewe umemjuaje? Au wewe huyo mke wa fulani wewe umemjuaje? Tabia zake umezifahamu vipi?
Yaani moyo wako unaenda zaidi kwa yule hata hauko kwangu.
Aha, kwa hiyo moyo wako unakwenda zaidi kwa yule na wala si kwa nani?
Maanake usingenifananisha na yule, maanake ni kwamba wewe unaridhishwa zaidi na kule kuliko hapa.
Ahsantum, kuliko mimi. Kwa hivyo kumbe anatakiwa la hata kwa kile kidogo, hata kama akifanya kosa, hakikisha kwamba humfananishi na nani? Na mwingine. Mke wangu umekosea hivi, nadhani lugha nzuri. Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Kama Firaun, kama Musa alimwambia, aliambiwa mueleze Firaun maneno mazuri, maneno matamu. Itakuwaje wewe na mke wako ambaye unaishi naye, ambaye ni mshirika wako katika maisha yako, ambaye upo naye kila siku.
Ndio.
Kwa hivyo nadhani kwamba anaweza mke akakosea, lakini lugha utakayoitumia ikafanya kosa lionekane kuwa limuathiri zaidi na kuweza kubadilika kuliko ile kutumia maneno makali. Kwa unaweza ukatumia maneno makali ukampa jeuri zaidi, na kesho akarudia tena, kwa sababu hujatumia lugha nzuri, hujatumia mfumo mzuri kumrekebisha.
Ndio, ndio. Ndio. Nzuri. Sahihi.
Nadhani moja katika njia ambazo zinatakiwa kutumika katika kurekebisha ni kutafuta maneno mazuri ili kuweza kurekebisha tatizo ambalo limefanya nini, limetokea, na wala si kutumia maneno makali. Na kitu kidogo kinapelekea kesi inakuwa kubwa na jambo linakuzwa, inaonekana kwamba ni jambo hatari sana, mke amefanya kosa kubwa sana na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo moja katika adab khidmatu zauji, mke ajitahidi amhudumie nani? Mke wake.
Tuendelee baada ya mapumziko inshallah.
Inshallah.
Na mpendwa mtazamaji, usiende mbali, tutakuwa ni wenye kurudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki. Tunaangalia adabu. Tumetoka katika yale majukumu ya mke kwa mume na tukaangalia haki zake yeye kwa mume, lakini tunaangalia sasa kuna vile vitu ambavyo vinatia ladha zaidi katika ndoa, lau atafanya mwanamke ambao si lazima kwake kuyafanya, lakini kama atayafanya atakuwa ni mwenye kuwa na ndoa iliyofanikiwa zaidi.
Naam. Kwa hivyo nukta ya kwanza ilikuwa ni mke kumhudumia mume wake.
Mume.
Kuna hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Anasema ayyuma mra'atun rafa'at min baiti zawjiha shay'an min mawdhi'in ila mawdhi', mwanamke yeyote ambaye atakayeinua kitu kutoka sehemu kukipeleka sehemu nyumbani kwa mume wake.
Mm. Mm.
Kama tunavyojua kikawaida majumbani katika jamii zetu imekuwa ni kawaida mwanamke leo atabadilisha jinsi ya viti, vikae hivi, kesho vinakaa hivi, kesho kutwa atabadilisha pazia, ataweka hivi leo, alimradi mandhari yawe mazuri.
Mm. Ndio. Alimradi mandhari ya nyumbani yamependeza.
Ahsantu, mandhari yapendeze.
Mm.
Kwa hivyo Mtume anasema mwanamke yote atakayefanya hivi, almuhimu tu kwamba nyumba ikae katika mazingira mazuri, na ili mume wake aweze kufurahi anapoona mandhari mazuri, anapoona nyumba leo kitanda kiliangalia hivi, kesho imeangalia hivi, leo imewekwa shuka hii, kesho imebadilishwa hii, basi anasema mwanamke atakayekuwa anafanya hivi katika nyumba yake, anasema lam yuadhibuhu Allah, hatoadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio, ndio. Na Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo hii yote ni katika nini? Khidma. Anataka ahakikishe kwamba mume wake akirudi nyumbani anaona leo kuna mtindo mwingine nyumbani, kesho akirudi anakuta kuna hali fulani. Alimuhimu kwamba anafanya vile ili aweze kumfurahisha mume. Yaani mume akirudi nyumbani aone hali ni nzuri, afurahi. Kwa hivyo Mwenyezi Mtume anasema lam yuadhibuhu Allah. Lakini pia kutoka kwa al-Imam al-Baqir alayhi salam anasema ayyuma mra'atun khadamat zawjuha khadamat zawjaha sab'ati ayyam aghlaqa Allahu anha sab'at abwabin nar.
Mm. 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 Mm.
Mwanamke yeyote ambaye atakayemhudumia mke wake, mume wake, kumhudumia, kaleta hiki, labda kamletea chai, kampikia chai, kampikia chakula, muhimu kwamba anamtumikia mume wake, anamhudumia mume wake. Anasema Mwenyezi Mungu ataifunga milango saba ya moto. Yaani mwanamke huyu hatoiona moto. Lakini pia atamfungulia milango nane, yani milango saba ya moto na huko anamfungulia milango nane ya pepo.
Milango minane ya pepo.
Wafataha laha thamaniyat abwabil janna tadkhulu min ayyi sha'at. Mwanamke huyu siku ya Kiyama sasa atachagua aingie kupitia mlango gani.
Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamfungulia milango nane ya pepo, anamwambia sasa mwanamke yule, chagua utapita kwenye mlango gani, huu, ule, wa nane, wa kwanza, wa pili.
Mm. Mm. Mm.
Yeye mwanamke ndo atajua. Lakini kwa kazi gani? Ndogo tu, ile tu kwamba anamhudumia nani? Mume wake. Kwa hivyo hiyo ni nukta ya kwanza, ni adabu ya kwanza ya wanandoa. Adabu namba mbili anasema as-sabru ala adhiyatihi, ile kusubiria maudhi ya mume, kufanya subira kwa maudhi ya mume.
Mm. Mm.
Kuna wanaume wengine kama tulivyozungumza kwa wanawake, kuna mwingine ana furaha akimuudhi mwenzake. Kwa hivyo hata wanaume pia wapo wa hivyo.
Ndio.
Yaani anakuwa ni daima ni mkorofi, muudhi, yani vurugu vurugu, jabari, yani yeye ni mtu hata siku moja hacheki, ana kusema kwamba yupo na mke wake, yani ni vurugu vurugu tu katika nyumba.
Jabari. Mm.
Kwa hivyo wanasema kwamba mwanamke atakayevumilia mume wake kwa maudhi yake, atakayevumilia maudhi ya mume wake, kwamba kuna hadithi mbalimbali ambazo zinamzungumzia mwanamke.
Mm.
Kwa hivyo moja katika adab ni ile kufanya subira. Kwa bahati mbaya baadhi ya wanawake wa kileo ni ile tu kidogo tu alishakwenda kukisimulia nje.
Ndio.
Nina mume gubu. Unajua sasa hivi wanaita mwanaume gubu.
Ndio.
Yaani mwanaume daima ni mlalamishi, haridhiki, yaani mimi mume wangu sijui ana tatizo gani.
Mm.
Yaani mume wangu ni hivi, mume wangu ni vile. Yaani hana ile subira kuvumilia zile kero na maudhi ya mume wake. Na kipindi ambapo inatakiwa mwanamke awe ni mvumilivu, kama vile ambavyo mume anatakiwa amvumilie nani? Mke wake kwa mapungufu, kwa tabia mbaya, kwa tabia iliyo. Vile vile mke anatakiwa amvumilie iwapo itatokea la samaha Allah amepata mume mwenye tabia chafu, mwanamume ambaye maadili yake si mazuri, mwanamume ambaye kutusi ni swala la kawaida, ambapo tulisema haitakiwi mwanamume kufanya nini? Kumfanyia hivyo mke wake. Imetokea la samaha Allah, bahati mbaya amepata mwanamume wa namna hii, kwamba moja katika mambo ambayo mwanamke anatakiwa kuyafanya ni mazuri kwake ni kufanya subira, kuvumilia. Kwa sababu inawezekana huyu ukashindwa kumvumilia, ukaenda ukakutana na mwingine ambaye ni mbaya zaidi, ukasema bora yule wa mwanzo.
Mm. Bora yule tena.
Kwa hivyo moja katika mambo ni kumvumilia kwa yale maudhi yake, na utakuwa na ujira kwa kuvumilia yale maudhi ya mume. Hatimaye Mwenyezi Mungu atakulipa kwa yale maudhi ambayo utakayokuwa ukiyavumilia. Taban tunapojaribu kuangalia maisha ya ndoa, yani maisha ya ndoa yote, iwapo tutajaribu kuchunga baadhi ya mambo, ni thawabu tupo ambazo tutakuwa tukifanya tukizipata.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo na yote haya yanawekwa ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama tunavyojua jamii inaanzia katika nyumba, katika familia. Kwa hivyo nikitaka kuweka jamii iwe tu katika jamii tu na jamii ambazo zenye ustaarabu, zenye maadili mazuri.
Mtu ambaye anaishi na familia yake kwa ushindani, hata katika jamii pia akienda anataka aishi kwa ushindani. Lakini yule ambaye atakayeishi na mume wake kwa tasamuh, kusameheana, kuvumiliana, hata akienda katika jamii ataweza kufanya nini? Kuvumilia, ataweza kujishusha, ataweza kuona, kupuuzia baadhi ya mambo yasiyokuwa na faida. Kwa hivyo hii yote ilikuwa ni Uislamu kutaka kutengeneza jamii bora, jamii yenye kuelewana, jamii yenye kuheshimiana, vile vile kuweka familia bora, mke na mume, kuwe kuna hali ya kuheshimiana, kusameheana, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna mapungufu, si wakamilifu.
Ndio. Ndio. Mengi. Ndio.
Kwa hivyo kuna siku mke atateleza, kuna siku mume atateleza. Kwa hivyo kuna hali ya nini?
Ya kuvumiliana.
Ya kuvumiliana na kusameheana. Sije kuwa tatizo dogo lishafikishwa kwa wazazi, kitu kidogo kilisha malalamisho tayari, barua lishafikishwa, sijui mtoto wenu yuko hivi. Hapana. Wewe mwenyewe pia kama mume pia bado una wadhifa wa kuweza kurekebisha yale matatizo madogo madogo ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Vile vile mke pia bado ana nafasi kwa mume wake kujaribu kuelekezana, hapa mume wangu umefanya hivi, hapa sikupenda kwa kweli. Na mume pia awe tayari pale mke wake atakapomwambia sijaridhishwa na hali hili, kwamba aombe msamaha na aone kwamba ni swala.
Umekosea, ndio. Naombe msamaha, ombe radhi. Tutafuta kuishi kwa amani na
Asante, kwa sababu hakuna mtu ambaye anayeoa kwa ajili ya kuacha.
ndio.
Nadhani wote takriban, mimi naweza kusema kwamba asilimia zote tunaoa ni kwa lengo la kuishi na wenzetu.
Ili uishi na Wala kwani umemtoa kwao ukaja kutaka kukaa naye kama alikuwa
Asante. Mimi nasema kwamba labda kama kuna mtu ambaye anaoa kwa nia ya kuacha, basi ana matatizo yake, lakini kikawaida mtu anaoa ili afanye nini?
abaki milele.
Abaki milele na aishi na yule mwenzake milele. Kwa hivyo kama lengo ni kama moja katika malengo ni hili, kwa hivyo ni kujitahidi kuhakikisha kwamba hili lengo tunalifikia kwa kuvumilia, kwa kufanya subira, kwa kusamehe, kwa kutoweka ushindani katika maisha yetu ya ndoa. Kwa kuyafanya tunaweza tukafikia hilo ambalo tunalotaka, na kesho inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa ajira, na ikiwezekana tukifika katika umri huo tuzikane, lakini kwamba tuweze kuvumilia.
Ndio. Ndio.
Wazazi wetu mpaka wamefika hatua wamezeeka, wamezikana, walivumilia mengi.
Ndio.
Si kwamba wote walikuwa 100% kwamba wanaelewana 100%. Hapana, kuna sehemu walikuwa anateleza, anasamehe, huyu anateleza, anasamehe, lakini maisha yanafanya nini? Yanakwenda.
Yanaenda, ndio.
Kwa hivyo nadhani hata sisi pia tujifunze, tujitahidi katika maisha yetu, tuvumiliane, tusameheane. Ameteleza unamsamehe. Lakini pia kuna jambo ambalo ni hasasi katika maisha, swala la wazazi.
Ndio. Ndio.
Kwa bahati mbaya kuna baadhi ya wanawake akiolewa, basi yeye na mama yake mkwe, baba yake mkwe hawapendi ndugu wa mume, hawapendi au mume hapendi ndugu wa mke. Ni mambo ambayo kwa kweli si akhlakia, si mambo mazuri katika maisha ya ndoa.
Unapopenda boga lipende na ua lake.
Ahsantu. Yani
Sasa wewe unaolewa na mtu unahutaki watu wake kivipi?
mke awaheshimu ndugu wa mume na mume awaheshimu.
Ama wewe unaoa mtu ambaye huwapendi watu wake kivipi?
Ahsantu. Kwa hivyo kama vile unavyompenda mke wako, vile vile hata ndugu zake pia wapende, na mke pia kama anavyompenda mume wake pia na ndugu wa mume wake pia afanye nini?
Hawapende.
Awapende. Yani ile hali tayari umeshakuwa ni ndugu tayari, wameshakuozesha na wewe umeoa kule tayari, na wewe umeolewa huku pia tayari, ishakuwa ni nini? Ishakuwa ni hali ya familia. Kwa hivyo lazima kuwe kuna, kama vile ambavyo ulivyokuwa unawaheshimu wazazi wako, lazima pia na wazazi pia upande wa pili pia uwaheshimu vile vile. Mtume anasema al-aba'u thalatha, wazazi wapo watatu.
Thalatha.
Kuna abun waladak, kuna mzazi aliyekuzaa, wazazi wawili waliokuzaa. Lakini mzazi wa pili abun zawajak, kuna mzazi aliyefanya nini?
Alikuoza akakupa mke.
Aliyekuoza akakupa mke, pia ni mzazi. Kwa hivyo lazima umheshimu, lazima muhesabu kwamba huyu ni mzazi wangu, kama vile ambavyo unavyowaheshimu wazazi wako waliokuzaa, pia huyu aliyekuozesha pia lazima ufanye nini? Umheshimu. Lakini pia na mke pia awaheshimu wazazi wa nani? Wa mume, kama vile vile ambavyo anavyowaheshimu wazazi wake. Kwa hivyo tukiweka hali ya namna hii, lazima maisha ya ndoa yatakuwa nini?
Itakuwa yenye kufana, ndio kufaulu, ndio.
Yatakuwa yenye kufana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika upande wa kusubiria na kufanya subira kwa maudhi ya mume, anasema man sabarat ala su'i khulqi zawjiha, yani mwanamke atakayefanya subira kwa tabia mbaya ya mume wake, tabia mbovu ya mume wake, anasema a'taha Allahu mithla thawabi Asiya binti Muzahim.
Kwa tabia mbovu za ukorofi wa Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu mwanamke huyu atampa thawabu kama thawabu za nani?
Allahu akbar.
Za Asiya ambaye ni binti Muzahim, ambaye aliishi na Firaun, ambaye alikuwa ni jabbar, ambaye aliita ana rabbukumul a'la, ahsantum.
Sasa ameishi na Firaun Jabbar, alijiita rabbukumul a'la.
Lakini pamoja na hivyo Asiya akamvumilia. Pamoja na Asiya tunajua kwamba ni mama bora katika wale wanawake wanne duniani bora, lakini alifikia makamu haya ni kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu alikuwa subra, ucha Mungu. Kwa hivyo na mwanamke ambaye atakayemfanyia subira mume wake, atakayekuwa na uvumilivu kwa tabia chafu ya mume wake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu kama zile alizompa Asiya mke wa Firaun. Kwa hivyo Angalia ni kiasi gani ile tu subra, kuvumilia ile maudhi ya mume yana thawabu kiasi gani. Thawabu makamu ya Asia ni makamu ambayo hawezi kuyafikia mtu wa kawaida, lakini kwa kumvumilia tu mume wako pia unapata ile thawabu ya nani?
Mtu wa kawaida tu.
Ya Asia binti Muzahim. Kwa hivyo tusifanye haraka katika maisha ya ndoa. Na moja katika makosa ambayo tunayafanya ni ile hukumu za haraka, ile kumhukumu mume au mke kwa haraka. Labda umemuona mume wako labda pengine kuna namba ngeni amepigiwa, labda umesikia tu umepokea halo ni sauti ya mwanamke, ishaanza kumtuhumu, wewe muhuni, wewe umeanza tabia chafu. Au mke wako kapigiwa simu na mtu ambaye labda pengine humuelewi, labda inawezekana ikawa ni namba amefanya aliyepiga labda akafanya ishtiba, au anataka kuwagombanisha kama wanandoa, anataka kuingiza chuki katika ndoa yenu.
Ndio.
Kwa nini ukubali vitu vya namna hii? Kwa hivyo kuvumiliana na kuheshimiana katika nini? Katika maisha ya ndoa. Lakini nukta ya mwisho nimalizie ni nini? Idharul mawadda, ili kuonyesha nini? Upendo katika maisha ya ndoa, bil qaul wal fi'l.
Walfi'l
Uoneshe upendo kwa mume wako kwa maneno na kwa vitendo.
na kwa vitendo,
So unamwambia mume wako na mume wangu nakupenda, afu baadaye una vitendo ni kinyume, unamnyali, unaomba akitoka unamwambia hakuna lolote, mume gani wewe?
lakini vitendo ni kinyume cha hivyo, ndio.
La, aone kwa matendo lakini pia na maneno, ahisi kwamba mke wake nini anampenda.
Naam, ndio.
Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumemaliza vipindi vyetu inshallah 30 ambao 30.
Ndio. Vipindi vyetu 30 tulikuwa tumepangiwa vipindi 30, bado mazungumzo ni mengi kwa sababu inakwenda adabu kwanza hazijaisha za mke, kuna malezi ya mtoto,
Mazungumzo ni mengi sana kwa sababu tuliahidi adabu hazijaisha, lakini pia tuliahidi kuna masuala ya malezi, lakini pia kabla ya malezi kuna ile hali ya migogoro katika ya wanandoa, tutaweza kusuluhisha, tutachukua hatua gani?
migogoro katika na vipi ndio kusuluhisha vipi
Nadhani yote hatuweza tutoa hivyo.
Kisha kunakuja malezi ya watoto, ndio hatukuweza kufikia na ni muda, ndio ndio sahihi, ndio insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Tunaomba radhi kwamba tuliahidi lakini hatukuweza kufikia kulingana na kwamba maneno yamekuwa ni marefu na vipindi vimekuwa ni vichache. Inshallah taala Mwenyezi Mungu akitupa taufiki, inawezekana huko mbeleni tunaweza tukaashiria baadhi ya mambo inshallah.
Na mpendwa mtazamaji, kama anavyoashiria shekhe ni kwamba hapa tumefika tamati mwa msururu wetu wa vipindi.
Inshallah.
Kipindi cha siku ya leo ni kipindi cha 30, siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kesho labda insha Allah kama tutaweza kuona mwezi, tutakuwa ni wenye kufanyaje, kufuturu, kuswali Idi, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa funga zetu ziwe zimekubalika.
Inshallah.
Mimi naombea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakabali funga zenu, azitakabali ibada zenu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atutoe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kutuingiza katika mwezi huu wa Shawwal unaingia, tuanze kuishi maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu anatarajia kutoka kwetu. Nimekuwa wako kwa kipindi chote hiki Hassan Roki. Asante sana kwa uvumilivu wako na subra yako kwa kutuandama na kutufuatilia, na mgeni wangu Sheikh Rehani Yasin. Tamati mwa vipindi vyetu hivi hatutoweza kuendelea tena kwa sababu ndivyo tulivyopangiwa. Insha Allah wasimamizi wakiona kwamba kutakuwa na fursa, panapokuwa na taufiki ya Mwenyezi Mungu, tutakuwa ni wenye kuendelea na mada hii tukiwa na Sheikh Rehani Yasin vile vile katika studio kama hii, katika mada hii au ikiwa ni mada nyingine itakayokuwa imekubalika. Lakini hivi ilikuwa ni vipindi mahsusi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili wanandoa wakiwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu waweze kufanya yale ambayo, yani kujipanua zaidi katika maisha yao ya ndoa, ili tuanze kuishi katika pepo hapa duniani. Kama nilivyosema, nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Kutoka kwetu fi amanillah, hadi wakati mwingine inshallah Allah atakaporuhusu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.